Kawaida.
Safi tu.
Unyamwezi sana.
Unyamwezi.
Always nakuona sana hapa mwanangu.
Ah, mi nipo mpaka tupo, yani kiufupi tupo wote.
Mishe gani unapiga hapa?
Misha kuuza maji.
Unauza maji?
Eh.
Ah, unasoma kwanza?
Nasoma, naingia, nategemea kuingia form 3.
Maana upo form 2 saizi.
Eh.
Ah, mtihani ulionaje?
Mtihani upo vizuri, nimeuona kwangu upande wangu mwepesi.
Upo mwepesi.
Eh.
Unajua ni vijana wadogo sana ambao wanajishughulisha sana pindi pale labda wamemaliza shule, maybe wamemaliza shule. Kwa mfano wewe hapo sasa upo form 2. Si ndio? Maana maybe unasubiri nani? Unasubiri majibu, matokeo.
Matokeo. Eh.
So ni vijana wachache sana machali ambao huko wanasubiri matokeo afu wapo kitaa wana fight kama wewe.
Ah, ndio, wapo wengi tu.
Wapo kibao.
Eh.
Ah, unajua mango hapo ni wa kitofauti sana. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abduli.
Abduli.
Kifupi naitwa Abduli.
Da, ni noma sana. Juzi nimepita hapa tufanye interview lakini sikufanikiwa kukupata.
Ah, nilienda kanisani.
Ulienda kanisani?
Kila kitu inabidi uamini, kwani imani ndio itakufanya ufanikiwe.
Ah, ni noma sana imani, of course ni noma. Kama ina maana wewe ni church boy hapo.
Eh.
Ah, unyama sana. Vijana wachache sana ambao wanaamini mambo ya kanisani. Maana vijana wadogo unakuta saa hizi wapo kitani, ni siku za Jumapili. Hata maybe itazaliwe Jumapili lakini wasijue kama ipo Jumapili. Na kama leo ni Jumapili.
Wengi sana wanaona kama kanisani kwa kishamba shamba, lakini mimi kwangu naona kwa kawaida sana.
Unyama sana ise, lakini of course ni vizuri sana ku vijana wachache sana ambao wana trust in God. Ni wachache sana.
Ndio, ni sahihi.
So of course unawaambiaje vijana ambao wapo mtaani tu maybe wajishughulishi na kitu chochote, ingawa wapo bado wanasoma, lakini maybe wakishakuwa likizo wanahisi kama ndo ameshamaliza kila kitu, lakini wewe ukiwa mtaani unaendelea na michongo ya mtaani kama hivyo, kama hapa hivyo unauza maji, so maisha unaona yanaendaje ya mtaani?
Kwa upande wangu naona mazuri, kwa maana hata hivyo nataka nijishughulishe sana nipate mafanikio mema.
Mafanikio mema.
Eh.
Ah, unyama sana. Ah, licha ya hivyo ya kuna mishe nyingine labda unayopiga nini?
Hamna, sina mishe, lakini kuwasaidia wazazi ndo kawaida, nawasaidia kulima, kufanya nini hivyo.
Kwa of course wewe uchagui kazi.
Mimi sichagui kazi, kazi yoyote mimi nitaipiga tu kwa uwezo wangu, jinsi ya uwezo wangu itanikabili, sinikabili. Mimi kwangu nitaifanya ili niione kama itaniweza, nitaiweza au nisiiweze.
Ah, unyama sana. Ise dili amekutafutia nani dili la maji ili?
Ah, namshukuru sana mama mkubwa wangu ndo kanitafutia hili dili, bila yeye mimi nisingekuwepo hapa leo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Ah, unyama sana. Ise usema jina unaitwa nani? Abduli.
Kwa majina naitwa Abduli.
Abduli.
Eh,
Ah, unyama sana mwanangu Abduli. So of course najua kesho takuja hapa tumalizie kipindi, so au sio bwana?
haina shida, mi kwangu mbona popote tuwe pale, si tunaishi kama kawa tu.
Ah, unyamwezi sana. Unajua mi juzi ile nilivyokuona.